Ndani ya ofisi ya baba yangu? Tulisha kunyima usiweze kufika karibu na ofisi zetu. Ni nini ambacho umekuja kukifanya huko? Eh? Nani huyu ambaye amekuruhusu mpaka wewe ukaweza kuingia huko? Ina maana watu hawajui hatari ambayo uko nayo. Mfungwa mkubwa wewe, mhalifu ambaye unaitwa shangazi, ambaye ulitaka kumuua baba yetu. Eh? Nini ambacho kimekuleta huko? Wakati mwingine watu wengine sijui wakoje. Yaani hawapendi kuona familia nyingine zikiwa na amani. Hivi shangazi, nini ambacho unachokitaka kwetu? Mimi nilikuwa ni mtetezi wako na niliweza kusimama kinyume na kila mtu nyumbani ili mradi tu niweze kukutetea mpaka pale nilipogundua kwamba wewe sio na haufai kuwa shangazi niliyedhania kwamba ni shangazi. Naomba utoke kabla sijafanya watu wakakuita mwizi sasa hivi, na hauruhusiwi kufika katika hii ofisi hata mara moja.
Hadi kumbe nyota ni wale wale tu. Nimetoka nimeongea na kaka yako hapo, na yeye ananijibu tu ovyo ovyo. Wacha nikwambie Sharon, usisahau mimi ndo ambaye niliwabeba, na usisahau tena wewe ulikuwa ukininyata mpaka mkononi, lakini nilijitahidi nikakubeba hivyo hivyo wakati umeachwa na mama yako ukiwa mdogo. Haujawahi hata mmoja hajawahi kunilipa fadhila zangu, na leo hii unasema eti ni nani ameniruhusu kuingia katika ofisi ya baba yako? Naona mahali unapotokea. Ndio maana Marco amenijibu vile alivyonijibu. Mmekaa kama familia, mkakaa kama ukoo. Sasa mkasema huyu Joyce tumfanye fanye tu vile ambavyo tunataka. Mnafikiri hivi haki ya mtu inaenda bure? Wakati nikiwa namtumikia baba yako na kufanya zile kazi za baba yako nikiwa tokea nikiwa msichana mpaka nimezeeka, kuna mtu aliwahi kunilipa? Sasa ni vibaya nikaja nikamwona baba yako akaweza kunilipa yale malipo yangu ambayo nilikuwa nafanya. Tuseme sasa alikuwa ameniajiri weza kuwalea nyie, ama alikuwa amenipa ameniweka pale.
Kwa hiyo shangazi, kama ulikuwa umeweza kunilea, ulikuwa na jukumu la kuweza kumuua baba yangu? Ulitaka kumuua baba yangu alafu iweje? Hata kama ulimchukia dada yetu, lakini hicho ndo kitu ambacho ulichokuwa unamtakia kaka yako. Umekuja akulipe. Wewe unaweza kumlipa yale malipo aliyokusaidia watoto wako kuweza kusoma na vyote alivyokupatia? Unaweza ukamlipa? Alikupatia nyumba, uliweza kufanya nini? Si ulimuuzi mpaka akauza ile nyumba, alafu unasema kitu gani? Sikiliza nikwambie shangazi, tena nisikilize kwa makini. Kama usingeniuzi ningeweza kukuachia ile nyumba na wala hata nisingeiuza, lakini kwa sababu uliniuzi kwa kujidai kwamba wewe unajua kuliko watu wengine wowote, ngoja nikwambie shangazi, ningekuwa ni wewe ningeenda kutafuta hata kazi ya kufanya usafi ama kujipikilisha pikilisha huko niweze kuwalisha watu, lakini kwa roho yako mbaya hata hicho chakula hakiwezi kununulika kwa jinsi ambavyo ulivyo na roho nyeusi wewe.
Nauliza, ugomvi wa mimi na Joseph nyinyi inawahusu nini kama watoto eh? Hata kama mimi na kaka yangu tulikoseana, tunaweza tukakaa tukayazungumza yakaisha, na kila mtu akaenda na shughuli zake. Sasa nyinyi ni kina nani eh? Hivi nikuulize wewe Sharon, wewe ndo mtu kabisa wa kukaa na kuanza kuongea. Wakati mimi nilikuwa nakubeba unanisugua mgongo, yaani umesugua mgongo mpaka hata kulala vizuri nikawa nashindwa kabisa, na kupata usingizi nikawa sipati, lakini nimejitahidi kukubeba vile ninavyoweza. Naona watoto ambao niliwabeba wameamua kunyea na ile bakuli ambayo nilikuwa nawalishia. Mmekuwa wakubwa sasa, hamnihitaji tena katika maisha yangu, maisha yenu. Nataka nilipwe na baba yenu, nina haki ya kuweza kulipwa, na hata hii kampuni naweza nikapatiwa hapo nusu, na mimi nikajikimu huko.
Shangazi, nadhani umenisahau. Hakuna mtu ambaye atakupatia chochote katika hii kampuni, hata kitu kimoja, na nakwambia nitalisimamia hilo. Na kama unafikiri dad ana nguvu tena katika hii kampuni, ngoja nikwambie, dad alishajitoa katika hii kampuni kutokana na yale ambayo uliomtendea. Dad sasa hivi hawezi kukaa bila kumeza dawa, na bado sehemu ya mgongo wake inamuuma. Hata kukaa vizuri my dad ni shida. Ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako. Kwa hiyo shangazi, ningekuwa ni wewe, ningekuwa mpole, nikaenda nikakaa nikatulia na kumwombea kaka yangu aweze kupona katika yale ambayo niliyompitisha. La sivyo shangazi, ugomvi unaoutafuta hautoweza kuumaliza. Nataka nijue Master yuko wapi? Mpenzi wangu yuko wapi? Eh? Wewe marijuana baby.
Umemchukua Masta katika mikono yangu na umekuja umeishi naye huku kwenye haya machokoro yenu. Ina maana ulitegemea mimi ni kule nakaa na nani? Unajua kabisa mimi na Masta ni mtu na mke wake. Tumeishi kwa muda mrefu sasa. Wewe umetokea wapi? Eh? Ina maana upende kuwaona watu wakiwa na furaha na amani? Wewe ni nani? Mdada mkubwa lakini akili hauna. Mdada, badala sasa hivi ungekuwa unakaa labda unafanya vitu vya msingi, unakaa unavuta bangi. Ni kuvuta bangi tu, kuvuta bangi na wewe. Ndio kazi mnayoifanya na Masta. Umemweka amekuwa mwizi. Kila mahali anatafutwa. Na kuuliza, wewe ni nani? Kibaka mzoefu. Nataka kujua Masta yuko wapi. Nataka niongee na mpenzi wangu. Namhitaji hapa.
Unajua we manzi zimekatika. Unaelewa kwamba zimekatika? Yaani umekuja umekaa hapa, yani unaniuliza mimi kwamba eti Masta yuko wapi? Mi namlinda Masta. Yuko kwenye kimfuko cha jinsi kidogo. Tena usiniletee mafekenyo hapa. Mi mwenyewe maisha yamenitandika, yamenipiga kweli kweli. Na mpaka unaniona hapa, ina maana mi mwenyewe sijapenda kuwepo hapa. Umesikia we? Usinichukulie mi oya oya ukanichukulia mjinga mimi. Nilimuita ama nilikuja kumbeba? Uliwahi kuniona nyumbani kwenu? Vipi dada? Mbona unakuja yani paruparu paruparu unaparamia tu miji ya watu? Unajua yani nitakuja kukuondosha. Yani nitakuja kukutawanya. Sio unakuja tu unakuja unakuja vile unavyotaka wewe. Sikiliza nikwambie binti mdogo, ngoja nikupe ushauri. Nenda katafute mwanaume wa kukuoa ukae naye. Masta yule popo, popo wa mjini, kishandu kweli kweli. Wakati wowote polisi wanamnusa, wanamuita, wanamweka ndani.
Sababu ya nani? Si kwa sababu yako ambaye umemfanya mpaka Masta ameingia kwenye mambo ya madawa ya kulevya? Eh? Unafikiri sijapewa hadithi kwamba ni kitu gani ambacho mnafanya we na Masta? Wewe unaenda unamchorea ramani Masta anaenda anaiba. Sikiliza nikwambie we anti, sikujui hunijui. Lakini ningekuwepo ni wewe ningebadilisha msimamo wa maisha yangu. Binti mdogo, mdada mzuri, badala ya kukaa hata ukafanya biashara yoyote. Halafu nasikia umesoma. Kumbe yani mimi sikukosea hata kutokuwa na kwenda huko shuleni kwenda kusoma. Kwa sababu kama wasomi wenyewe ndo nyinyi ambao mnakaa na kujificha na kuvuta bangi, unga, kila kitu. Sasa mtatufunza nini sisi? Yaani wewe dada wewe, sikujua kama yani na wadada wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Punda. Ninayemtaka hapa ni Masta. Sitaki maelezo na ushauri, ningeenda angaza huko.
Acha nikwambie, kwa sababu wewe ni mshikaji wake Masta, sijui mke wake, sijui kitu gani, sijui kimada, sijui kiswaswadu, sijui kitu gani, mimi sielewi. Ngoja nikwambie, huyo Masta hapa hayupo. Masta hapa anatafutwa na polisi, hawezi kukaa hapa maskani. Na mimi sikumleta Masta hapa. Erika, nina maisha yangu kabla ya huyo Masta. Kaja kanikuta hapa, kavamia kambi, kakaa. Ulitaka nimfanyaje? Nimfukuze? Eh? Kama kakuona wewe mbeleche mbeleche sana, mdomo unaupekecha, unauwasha moto kishenzi yani. Ulitegemea kae na wewe kama nani? Ngoja nikwambie. Hata mimi niliwahi kuwa kama wewe. Kipindi ambacho nilikuwa sijazijua raha za dunia ninazozipata sasa hivi. Unajua wewe, ngoja nikwambie. Wewe bado binti mdogo. Masta umwezi yule. Shakwambia tena. Utake endelea kukaa hapa. Wabaya wa mji nakwambia watapita na wewe kama ndege. Kwenu utapasikia tu.
Mdogo wangu, nilikuwepo na mwanao hapa. Sijui ameenda wapi jamani. Huyu raia ana akili timamu kweli? Vipi tena? Ameenda wapi? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, huyu mtoto sijui amechanganyikiwa jamani. Maimuna, mwanao umemwona? Yaani nimemwambia tunatoka tunaenda kule mgawani, nikamwambia nisubiri basi niingie ndani hapo mara moja, kuna kitu nimesahau, nichukue tuweze kuondoka. He, geuka huku, simuoni. Nimeita Rayu, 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 Rayu na wewe. Yuko wapi? Simuoni mdogo wangu. Sijui mtoto ana balaa gani. Huyu mtoto ana kitu gani? Mbona nimekaa nimeongea naye sana. Usikute huyo mwizi ameshakuja tena kashambeba. Manake hata kujisimamia mwenyewe huyu mtoto hawezi tena. Jamani, mimi nina changamoto tena changamoto. Mtoto mwenyewe kama jicho lakini ndo afai. Dadangu, mtoto gani? Rayu naye mtoto.
Mtu mzima yule kashakana mume miaka yote hiyo, leo dadangu unasema yule mtoto mkubwa yule mkubwa mwenzetu. Sasa dadangu, ngoja nikwambie, omba Mungu usikute kwamba yule mwizi, yule mtoto kakaa kama mwizi. Yaani jana nimemwangalia we, lakini sijamuelewa. Dadangu, kama kilio anza kulia mapema, lakini funga mkanda kwenye tumbo upate kuzungumza na yule binti yako. Unajua mimi nikiongea naye mimi sipepesi maneno na mchana kama kitu kilivyo. Dada yangu, yule mtoto kama kaanza wizi tena, nikwambie watamchoma yule, na alivyokuwa mdogo anachomeka vizuri. Unajua tena kukumteke mteke anavyochomeka, yaani anachomeka kwa raha kama kitu gani. Dadangu yule atakuja kutia aibu mtaa hapa, na kama ni mwizi ina maana kibaka kaingia ndani, mama we, yala kila siku ni vilio tu. Dadangu, ongea na yule mwanao, mimi sijui kaenda wapi, sijamuona mimi, lakini naona hana mpango mzuri yule. Maneno gani hayo Maimuna unaniambia? Tumbo la uzazi linanikata Maimuna. Mtoto mwenyewe ndo huyo kama jicho. Maimuna jamani, ongea naye mwanao pia, chochote unachoweza mwambie. Unamjua Rayu namna alivyo, lakini tusaidiane mdogo wangu, maji yameshazidi unga, sina la kufanya. Nimejitahidi kuongea naye jana nikajua kwamba amenielewa, lakini naona bado hajanielewa huyu mtoto. Yaani atakuja kuniua na pressure. Naomba Mungu sikute na yeye kajiingiza huko kwenye hayo madawa kama unavyosema. Manake mama yangu we, mbona nitaumbuka mtaani hapa, nitaishi kwa shida jamani, nitakaaje? Dakika 2 tu tumeongea, nikamwambia nakuja, 2 tu, kuingia ndani huyo kashaweuka. Maimuna, hata kazi huko sijui kama leo nitaweza kufanya. Sijui kama nitaweza kufanya ndugu yangu. Sio wakati wa kulia huu dada, ni wakati wa kukaa na kuongea na huyo mtoto. Unajua tatizo umezoea kumbeba beba na kajiona zoea kujiona kama vile mtoto ambaye sijui ni mtoto wa nani, asijue tu maisha ya tabu. Sisi sote tabu tunateseka. Haya sio maisha ambayo tumeandikiwa sisi, kukuruka kara mtaani. Hata sisi pia tunataka au maisha mazuri, lakini tukiungana, mimi, yeye na wewe, tutafika mbali zaidi. Huyo kijambazi aachane naye. Huyo kijambazi sasa hivi hawezi kumsaidia kitu chochote. Mwanaume mwenyewe jambazi wa nini sasa kuja kutuletea matatizo tu? Watu tutembee na roho zetu kama vile tunaficha bangi bwana. Ha? Hadi amani ya moyo hatuna sasa kama tuwaficha bangi. Maisha gani hayo? Mimi yani ananishangaza umtoto. Wakati mwingine najiuliza hivi anajua vitu anavyovifanya kweli umtoto? Au
Nasema kuna pesa yangu imeibiwa hapo ndani. Niliweka pesa chini ya mto wangu, nikaweka vizuri kabisa. Baba Lorenzo hata siku moja aingiagi ndani kwangu akachukua pesa, hata kama akiiona ataiweka vizuri, ataniambia Mama Lorenzo umeweka pesa vibaya. Lakini leo pesa imepotea katika mazingira ya kutatanisha, na ndo pesa pekee ambayo nilikuwa nayo huku ndani, ndo pesa ya kula. Niambie Lorenzo, leo tunakula nini? Ni nani ambaye amechukua hii pesa? Ni nani ambaye amefungua ule mto wangu na kuweza kubeba ile pesa? Lorenzo, unajua kuna wakati mwingine natamani hii takataka, hizi takataka umeniletea huku nyumbani, hata sijui ni takataka ipi ya kuiamini. Sijui ni huyu baba, sijui ni huyu mtoto wake, sielewi. Pesa imeyeyuka tu hivyo. Nimeenda nimeitafuta, nimefanya kazi kwa bidii, nimepata hiyo pesa kidogo, na pesa yenyewe imeyeyuka. Niambie sasa, leo tunakula nini huku nyumbani? Tunakula nini huku nyumbani? Kwa sababu Lorenzo, wewe ndio uliyeniletea matatizo yote. Ni wewe na hakuna mtu mwingine.
Nimeelewa sasa mama. Nimekutana na mzee Makaptula huko, yani anakatiza, yani namna anavyotembea hivi. Mama, wewe ndo uliyeleta hizi shida, wala hata usinilaumu mimi Lorenzo. Nilikuambia huyu mtoto tumtoe hapa, tumuondoe. Baba yake amekuja, huyo baba yake ndo kijambazi kidogo. Ukasema oh, hata nibebesha ujauzito, oh, sijui itakuwaje, oh. Mama, ukaja na hadithi nyingi, ukasema mimi nikae na haka kama mwanamke kwa sababu tayari nimekapatia ujauzito. Sikukataa, nikasema sasa mama, kwa sababu umeamua, mimi kama mwanaume nitabeba majukumu. Angalia sasa, yaani kabla sijalia mimi mamangu umeanza kulia, umeanza kulia. Na hiki kilio ninachokwambia mama yangu sasa hivi, mbona utalia sana mama? Kwa sababu huyu unafikiri ataachia hapo? Hawezi kuacha, ameshapajua mahali penye pesa. Yaani ungemwona namna alivyokuwa anakula hiyo barabara. Nimemsalimia baba mkwe vipi? Ni kukimbia tu Makaptula akiwa anacheza, Makaptula anacheza, ni hivyo tu.
Huyu baba anataka nimfanyeje? Anataka nimfanyeje? Yesu na Maria na Yosefu. Nimeenda nimetafuta pesa yangu kwa shida, alafu anakuja anakula. Useme makaptula yanalia paka tapata. Yaani akija hapa nyumbani hatanijua. Hatanijua mimi ni Mama Lorenzo. Atakuja atakutana na mimi. Haiwezekani yani nimpikie chakula, niweke hapo, nipike chai, nimbeke, niweke chakula cha usiku, alafu aje niibie pesa yangu. Hataniambia Baba Lorenzo nimekaa naye miaka yote hii, hajawahi kunipa mateso ambayo hiki kibaba kinanipa sasa hivi. Hatajua kama yeye ni mgeni wa huku nyumbani ama ni nani. Nakwambia siku zile ya kushinda na njaa. Sasa hivi atanijua vizuri. Yeye pombe si anaithamini. Na ndo tuseme kwamba anajidai kwamba ni amekuwa ni mwizi. Anaweza kupita hata sehemu yoyote akaiba. Umeona baba mkwe anaingia tena katika chumba. Hey, jamani, sijawahi kuona haya. Sijawahi kuona haya mateso ninayopata sasa hivi. Mama Lorenzo tokea niolewe sijawahi kupitia changamoto ninazopitia sasa hivi. Kwa nini nipitie changamoto hizi? Lorenzo, huu msalaba
Mama, mimi nibebe huu msalaba napeleka wapi? Mama, sikiliza nikwambie, atakuwa anachukua mahari yake. Mama, umesema amekuja kuchukua mahari. Mimi sina kazi yoyote na nishamwambia ule mzee kwamba sina kazi yoyote, aende nyumbani kwake, nikipata pesa nitamtumia. Lakini anaonekana amekuja hapa na kazi nyingine, amekuja na mambo mengine zaidi. Sasa mama, unataka mimi nifanyeje? Unataka mimi nifanyeje? Mimi nimeshakwambia mama, wacha kumpa chakula, wacha kumuita kama mgeni, mwache aende nyumbani kwake, ikiwezekana hata tumwekee hata siafu kwenye hicho chumba anacholala. Wewe ushaona wapi baba mkwe analala sebleni bwana? Analala pale sebleni, anajitandaza, anangorota. Baba yangu na mama yangu wamelala ndani, anawapigia kelele. Weka siafu sebleni, ni kung'ata hayo masikio, wang'ate hiyo pua na hizo sharubu, uone kama kesho atalala hapo. Akiendelea kulala, leta vyura. Vita vita.